Kwa kuja. Asanteni sana kwa kuwa wavumilivu as well. My name is Beatrice Ndomo. I'm sure wengi wenu wanajua. Mimi I'm here as a representative of BMM. Na the reason why tuko hapa ni kwa sababu Ruby has a couple of things that she wants to talk about. Na hivi vitu vinahusu her music and some projects that are coming up. BMM ni kampuni ambayo inasaidia sana Ruby. So she will also talk about nini amesaidiwa na also what she's doing now, the new projects, the new music na kadhalika. So let me just, ndio nisi waste time, let me just set the ball rolling, niende straight to Ruby.
Am I supposed to use this? Natakiwa kutumia hiki? Kwanza kabisa ninafurahi kuwaona. Nashukuru sana kwa kuitikia wito huu. Hatujaonana muda mrefu najua, lakini nimefurahi kuona wengi wenu. Kama ambavyo ameelezea mwakilishi, kuna vitu vingi vya kuviongelea, na ukiangalia pia tumechelewa kidogo, naomba mnisamee. Yeah, sana sana ni kuelezea kwanza about BMM. BMM ni kampuni ambayo inashughulika na mambo mengi yanayohusiana na sanaa actually, lakini kwa upande wangu mimi ni kampuni ambayo nimejuana nao muda mrefu. Tuliwahi kufanya kazi pia before, lakini haijawahi kuja hivi public kama ambavyo leo hii tunaileta kwenu. So tuna mengi ambayo tumeyafanya nikishirikiana na BBM, lakini ni watu ambao wananisupport mimi kama mimi na kipaji changu. Siwezi nikasema ni lebo kwa sababu sio lebo. Yeah, kwa hiyo ni watu ambao wananisupport kwa sababu kilichopo ndani yangu wanakiona kama ambavyo na nyinyi mmekiona na mmekipa heshima ya kuwa hapa. Tuna project nyingi ambazo tunataka kuja kuzileta. Ukiangalia namna ambavyo tumerudi, huo ni mwanzo tu, lakini tuna vitu vyenyewe ambavyo vinahusiana na mimi kama Ruby, kwa ajili ya kufika mbali zaidi na malengo kutimia. Lakini all in all tunahitaji support yenu, sio tu hapa au kwa siku ya leo ambayo tumekutana hapa. Tunajua nyinyi ni wadau wa muziki na burudani kiujumla, na tunafahamu umuhimu wenu, na ndio maana tuko na nyinyi hapa na tuendelee kuwa pia pamoja mbeleni. Nimeanza rasmi media tour yangu leo. Itaendelea na kuendelea na kuendelea, na tutaendelea kupeana updates nyingine za kazi zingine zinazoendelea kutoka. But all in all, nilikuwa ninatakiwa kutoa album, ni kitu ambacho najua nilikipromise kwa watu. Na najua hili litakuwa ni swali moja hapo ambalo mnalo kwenye vichwa vyenu. Nalianza direct. Album ipo, ila mazingira, huu mwaka umekuwa una mambo mengi sana. Nadhani wote tunafahamu. Umekuwa na mambo mengi, lakini good enough ni kwamba kazi ipo, na natamani endelee kuwa surprise kwa sababu najua tayari watu wamechoka kusubiri, lakini mnahitaji surprise zaidi kama ambavyo tumewa surprise tulivyorudi. Kwa hiyo album ipo, anytime itatangaza inatoka lini, lakini tuna kazi nyingi nyingi ambazo tumeshirikisha watu mbalimbali kwa ajili ya kutanua soko la international. Kwa hiyo tunahitaji focus yenu, macho yenu kama wadau na mashabiki na supporters wa muziki mzuri. Nadhani kwa hapa mimi kama mimi kujiintroduce naweza nikaishia hapa. Nadhani nimemaliza. All in all, niko na Beatrice hapa, ni mwakilishi wetu kama alivyojiintroduce. Tuko na manager hapa ambaye anaitwa Gertrude Lowo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa section A. Karibu Askofu.
Sawa, tumsikie tena.
Za mchana. Asanteni sana kwa uvumilivu na asanteni sana kwa kuitikia wito. Mtusamehe kwa kuchelewa, ni kwa sababu tu ya jamu za Dar es Salaam. Mimi naitwa Gertrude kama nilivyotambulishwa, ni manager wa Ruby. Asanteni sana.
Siku zote sehemu ya kutafuta kazi au ya kufanya kazi, you must be serious and focused. Kwa hiyo wewe unapojitoa au mimi ninapojitoa kufanya kazi na wewe, means najua unanithamini, umeona kitu kwangu na unakiheshimu. So wote tuna faida nacho, wewe una faida na mimi na mimi na faida na wewe.
Mtu anapoenda tofauti, especially kwenye vipaji vyetu sisi watoto wa kike, inabidi tu tuna misimamo, kwa sababu ni rahisi sana kudidimizwa au kushushwa chini kwa kuangaliwa mapungufu yetu. Tunaambiwa wanawake, baba yetu ni mwalimu wetu ni kipofu, lakini hatutaki kukubali hicho kitu kwa sababu kitatudidimiza. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikasema sipo hivyo wanaponizungumzia, lakini I'm very focused kwenye kitu ambacho nafanya, special career yangu, because najua nilipotoka na wapi nataka kwenda na nina malengo, na ukiangalia mimi ni mama, nisingependa kufanya kazi na mtu ambaye najua kesho na kesho kutwa atanipoteza. Unaona, kwa namna moja au nyingine lazima nijiweke kwenye makundi ambayo najua yatanifikisha mimi sehemu nzuri. Of which hata Bible inasema usikae vibarazani pa wenye mizaa. So ukija kwenye swala la mwanangu, mwanangu mimi kwangu ni baraka, hajawahi kuwa sababu ya mimi kuwa chini ama kuwa vipi. Sana sana naona yeye kwangu ni baraka ya kunipa mimi nguvu zaidi kutafuta maisha kwa sababu yake na kuendelea kufanya kazi na kupambana. Kuhusiana na hawa wanaoni support kwa sasa, hatuna mkataba, ila ni watu tu like a farm ambao nimejuana nao muda mrefu, lakini hatujawahi kufikia sehemu kama hii mbele yenu. Kwa hiyo tumeamua kuwa hivi na kufocus kwa sababu ya faida yangu pia na kwa faida ya mashabiki zangu pia wanaopenda muziki mzuri. Kwa hiyo mimi naomba tu niwaambie mashabiki kwamba waendelee kutusupport, tusisikize sana maneno ya nje kwa sababu hayaishi, lakini tunahitaji kujua cha ndani ni nini siku zote. So let's focus and be positive.
Sawa, kabla ya swali lingine mimi na maswali mawili Ruby. Swali la kwanza,
Siku zote sehemu ya kutafuta kazi au ya kufanya kazi, you must be serious and focused. Kwa hiyo wewe unapojitoa au mimi ninapojitoa kufanya kazi na wewe, means najua unanithamini, umeona kitu kwangu na unakiheshimu. So wote tuna faida nacho, wewe una faida na mimi na mimi nina faida na wewe. Mtu anapoenda tofauti, especially kwenye vipaji vyetu sisi watoto wa kike, inabidi tu tuna misimamo, kwa sababu ni rahisi sana kudidimizwa au kushushwa chini kwa kuangaliwa mapungufu yetu. Tunaambiwa wanawake, baba yetu ni mwalimu wetu ni kipofu, lakini hatutaki kukubali hicho kitu kwa sababu kitatudidimiza. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikasema sipo hivyo wanaponizungumzia, lakini I'm very focused kwenye kitu ambacho nafanya, special career yangu, because najua nilipotoka na wapi nataka kwenda na nina malengo, na ukiangalia mimi ni mama, nisingependa kufanya kazi na mtu ambaye najua kesho na kesho kutwa atanipoteza. Unaona, kwa namna moja au nyingine lazima nijiweke kwenye makundi ambayo najua yatanifikisha mimi sehemu nzuri. Of which hata Bible inasema usikae vibarazani pa wenye mizaa. So ukija kwenye swala la mwanangu, mwanangu mimi kwangu ni baraka, hajawahi kuwa sababu ya mimi kuwa chini ama kuwa vipi. Sana sana naona yeye kwangu ni baraka ya kunipa mimi nguvu zaidi kutafuta maisha kwa sababu yake na kuendelea kufanya kazi na kupambana. Kuhusiana na hawa wanaoni support kwa sasa, hatuna mkataba, ila ni watu tu like a farm ambao nimejuana nao muda mrefu, lakini hatujawahi kufikia sehemu kama hii mbele yenu. Kwa hiyo tumeamua kuwa hivi na kufocus kwa sababu ya faida yangu pia na kwa faida ya mashabiki zangu pia wanaopenda muziki mzuri. Kwa hiyo mimi naomba tu niwaambie mashabiki kwamba waendelee kutusupport, tusisikize sana maneno ya nje kwa sababu hayaishi, lakini tunahitaji kujua cha ndani ni nini siku zote. So let's focus and be positive.
sawa, kabla ya swali lingine mimi na maswali mawili Ruby. Swali la kwanza
Zipo. Lakini kwa nini wimbo huo? Ni kwa sababu tangu naanza muziki, msanii wa kwanza kumzoea na kunipa uhuru wa kuimba nikiwa naimba naye ni Christian Bella. Niliwahi kufanya naye concert back in the days, tulikuwa tunafanya pia mazoezi pamoja. Kwa hiyo nikaona ni mtu ambaye na uimbaji wake na fit mimi kufanya kitu changu pia. Kwa hiyo nikaamua kufanya kama remix, na hiyo ni kwa mapenzi ya muziki mzuri, na ule wimbo ni wimbo ambao mimi naupenda. Kwa hiyo nikaamua kufanya kitu kama hicho. Lakini tuna project zetu zingine ambazo zinakuja, kama nilivyosema kuna album, time itafika, watu wataendelea kuiona. Yeah, sure. Kwa watu ambao wapo katikati, watu ni wengi ambao kila mtu anatamani kufanya kazi na mimi of course.
hapo kuna
Lakini I must be careful kuchagua watu ambao nakuwa nao, kwa sababu kwa namna moja au nyingine huenda ndio sababu ya mimi kutokufika sehemu ninayotaka all the time, kwa sababu nimekuwa kwenye industry kwa muda mrefu, lakini naamini ni Mungu ana sababu na future yangu na mimi kuendelea kuwa hapa mpaka sasa, lakini I believe hata nilipo sipo nilipokuwa, namshukuru Mungu. Yeah.
watu wanasema mtaani kwamba
Mtu anaweza akajiuliza wapi mapenzi kama haya yote, lakini ni because mapenzi yana run dunia, kuna mtu anayaona, kuna mtu mwingine hayaoni.
wewe huyaoni mapenzi.
Kwa hiyo nimeimba in general nadhani. Yeah.
Lingine?
Okay. Like I said before, I mean earlier, kwamba mimi ni bidhaa. Kuna watu wengi wanaotamani kuiuza hii bidhaa sokoni, lakini mwingine anatamani kuiuza kwa tamaa, mwingine anatamani kuiuza kulingana na thamani ya bidhaa. Kwa hiyo challenges zipo, watu ni wengi wanaotamani kufanya kazi na mimi. Lakini kwa nini nimeweka trust yangu kwa BMM kufanya nao kazi without contract, without anything? It's because ni watu ambao nafahamiana nao muda na huenda ningeshafanya nao muda, lakini wamekuwa pale kama familia kwangu. Mimi sio mtu wa kushow off sana social media, nadhani watu mnafahamu, lakini sio kama sina watu nyuma, ninao, lakini kila kitu huwaga naamini kinafanyika kwa wakati ambao Mungu anataka. Kwa hiyo kuwe kuna mkataba, kusiwe na mkataba, all I believe ni kwamba sisi wenyewe binafsi vision, future ndio kitu ambacho kina na nguvu kazi ndio kitu ambacho kitatufikisha mbali na kwa amani. Na kingine, unajua unaweza ukawa unafanya kazi na mtu ukaona kweli yuko serious kwa kutokana na effort anayoweka, vitendo anavyovifanya, changes ambazo unaziona. Kwa hiyo mimi kwangu naamini kwa sababu tunafahamiana na wajua kwamba sio watu wa maneno, ni watu ambao kweli wanapenda kitu changu na wanapenda wao wenyewe pia mziki mzuri. Ya kwa hiyo ningetamani pia kuona mashabiki zangu na wadau wa mziki wakiwaamini na kuwapa support, kwa sababu nimewaamini mimi pia na kuwapa kitu changu kikubwa nilicho nacho kwa faida yangu vile vile. Yeah.
Yes, kwenye kamera tunaye mmoja kati ya mastaa wazuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Ruby. Ruby ni aje?
Poa.
Uko poa eh?
Poa.
By the way, hongera sana kwa management mpya na kitu ambacho pia mashabiki wako walikuwa wanakusubiria kwa hamu sana.
Asante sana, nashukuru.
How do you feel leo?
I feel good.
Okay.
I feel blessed. God is
Umekuwa kimya sana, ni mtu ambaye sio wa kufanya zile ngoma back to back. So this time around kwenye management mpya, kitu gani ambacho pia unaahidi mashabiki zako? Unajua mashabiki wanakuwa na hamu sana kuona mtu ambaye unaonekana unafanya ngoma back to back.
Ni kwa sababu ya mazoea ambayo watu wengine labda wamekuwa wakifanya kwenye industry, lakini kufanya muziki back to back haimaanishi ndio inakufikisha sehemu fulani, ila kufanya kitu kizuri back to back is the best thing. Kwa hiyo mimi binafsi nafanya muziki kwa kulingana na safari yangu inavyonihitaji nifanye na kilichopo ndani yangu nini natakiwa nikideliver kwa watu. Kwa hiyo sifanyi kitu kwa sababu watu wengine wanafanya hivi na basi na mimi nifanye I'm not that way. Yeah.
Sawa. Kitu gani kimemfanya Ruby akae kimya na asionekane kama ilivyokuwa mara ya kwanza?
Mimi ndio ni mwanamuziki, lakini nina maisha yangu pia, nina familia yangu pia. Kwa hiyo kuna muda wa kufanya vitu hivi na kuna muda wa kufanya vitu hivi. Yeah.
Okay. Na nataka kusikia, by the way, na tulikuwa tunapiga story humo ndani ukazungumzia kuhusiana na management yenu, management mpya ambayo uko nayo sasa hivi, ni watu ambao pia ni familia yako, na kitu gani ambacho pia ni special kwenye muziki wa Ruby kupitia hii management mpya?
Mziki mzuri ni kitu special sana. Watu watarajia kupata aina ya mziki mzuri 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 hawajawahi kusikia, kwa sababu mziki wetu wa Tanzania naona kama watu wote tunaufahamu kutokana na tunavyojazwa miziki ambayo tunakaririshwa tubaki nayo hiyo hiyo. Lakini naamini kwa hatua niliyopo mimi, nina ukimya niliokuwa nao muda wote. Trust me, I promise you guys, yani masikio yenu miandae kusikia vitu vya tofauti, because sanaa inahitaji utofauti tofauti wa vitu, sio tu kushoot location ile hii, kutoa nyimbo hii, back again this again. Unahitaji kuwapa watu nafasi ya kusikiliza vitu ambavyo vitawafungua masikio yao, sio kujaza hichi kile hichi kile, una confuse. Yeah.
Sawa. Juzi kati kwenye Instagram, msemaji wa Insta Mwijaku aliposti video clip yako,
I don't think kama ana umuhimu wa kumwongelea.
alikuwa analalamika jinsi ambavyo kwa nini
Achana naye, achana naye, achana naye huyo. Achana naye.
anakupenda ndio maana aliposti kitu kama hicho.
Let's talk about something else. Angekuwa ananipenda angenifuata personal, yani angenifuata direct.
Au mfikiria mpige naye story labda.
Nifikirie kuhusu nini sasa? I have so many things to think about. Kwa hiyo tuachane na huyo kwa sababu sasa kama hilo ni jambo ambalo limeleta hapa kulizungumzia. Yeah.
Sawa, by the way, juzi kati pia umeachia nyimbo yako mpya inaitwa, hii ni nyimbo ya Christian Bella, inaitwa Yako Wapi Mpenzi.
Remix, yeah.
Na yeah, na ni watu walizania kwamba Ruby akija labda atakuja na comeback ya kwake ambayo ni pia itakuwa ni official, lakini pia ukarudia ngoma ya Christian Bella. Why ngoma ya Christian Bella?
Kwa sababu ni mziki mzuri, ni mziki ambao naupenda, afu mimi ni mtu ambaye napenda kufanya mziki mzuri. Mbona nimekuwa nikifanya covers kwenye shows. Kwa hiyo hii imekuwa tofauti kwa sababu haijawahi kufanyika labda hata kwa msanii yoyote kwenye industry, kama sikosei. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya sanaa. Sanaa sio mpaka ufanye kitu ambacho watu wamekikariri kila siku, ni kinatakiwa kuwa hivi. Mziki mzuri unaishi popote. Naamini hata kina Beyonce wameshaimba sana nyimbo za kina Whitney Houston, Michael Jackson. Kwa hiyo ni sehemu tu ya sanaa na mziki mzuri.
So tutegemee kuwa unafanya cover mara kwa mara.
Hapana, sijawa na maana hiyo, nimemaanisha kwamba tutegemee kuona maana ya sanaa. Yeah.
You're looking so beautiful.
Thank you.
Sawa. Kwenye Instagram yako nakufuatilia mara kwa mara jinsi ambavyo unapost mara kwa mara na some pics na nini. Sijaona ukimpost na kumentertain sana mtoto wako. Kwa nini?
Kwa sababu sijui kama ni maisha ambayo anayataka. Maybe mpaka akifikia hatua ya kuniambia.
Lakini unaona mastaa wengi sana kibongo bongo, asilimia kubwa wanawapost watoto wao na mwisho wa siku wanapata zile endorsement za makampuni tofauti tofauti.
We're different. That's it.
Sawa. Unazungumzaje kuhusiana na wasanii wa kike ambao pia sasa hivi wanafanya, na by the way pia tunaona pia juzi kati Zuchu amekuja, comment yako kuhusiana na muziki wa Zuchu?
Anafanya vizuri. Mungu amsaidie.
Uishi pia kufanya naye collab siku moja?
Inshallah. Yeah.
Haina noma. Thanks sana kwa
Thanks.